Wiki kama moja iliyopita, mwimbaji wa muziki wa R&B wa nchini Marekani August Alsina alitengeneza headlines duniani baada ya kudai kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa mwigizaji maarufu wa Marekani Will Smith, Jada Pinkett Smith, na kusema kwamba alikuwa anampenda sana na ni mtu ambaye alijikabidhi kwake kwa kila kitu, na akasema kwamba hata kama wakati huo, wakati anampenda, walipokuwa na uhusiano, kama hata angekufa alikuwa na amani kabisa, kwa sababu alijitoa kweli kweli kwa mtu fulani ambaye ndio Jada. Kwa hiyo hiyo ikawa imeleta mjadala mkubwa sana mtandaoni, kwa sababu Will Smith na Jada bado ni mtu na mke wake. Mengi sana amezungumzwa, na Jada akawa ameahidi kwamba angekuja kuzungumza kwenye kipindi chake cha The Red Table ambacho huwa kinarushwa kupitia Facebook Watch, kupitia Facebook. Na kweli amekuwa ni mtu wa maneno yake, amekaa katika show hiyo ya The Red Table akiwa na mume wake Will Smith kulizungumzia hili swala. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana. Kwa hiyo jioni jioni hivi Ijumaa hii akawa amefanya hicho ambacho alikiahidi. Amezungumza mambo mazito kiukweli. Cha muhimu kabisa ambacho amekisema, amekiri kwamba ni kweli alikuwa na uhusiano na August Alsina. Hii imekuwa ni Red Table fulani fupi, dakika kama 10 na kitu hivi, tofauti na zingine ambazo huwa zinakuwa ndefu. Kwa hii alikuwa epo yeye pamoja na mumewe Will Smith. Kwanza kabisa, kipindi kile baada ya August Alsina kusema, kuna vyombo vya habari mbalimbali kama Daily Mail, The Sun, Page 6 wakawa wamesema kwamba wawakilishi wao wamekanusha hii story. Mwakilishi wa Will Smith akasema kwamba hakuna kitu kama hicho, August Alsina ni mwongo. Lakini pia wawakilishi wa Jada na wenyewe wakasema kwamba hakuna kitu kama hicho, ni story ya uongo. Sasa wao wote kwa pamoja, Will Smith pamoja na Jada, wamesema kwamba hawakuzungumza chochote. Kwa hiyo hawa wanaosemekana kwamba ni wawakilishi wao, kama walisema hivyo basi walidanganya. Will Smith pamoja na Jada wamesema kwamba hawakuwahi kuzungumza chochote, kukanusha au kukubali. Kwa hiyo hilo wameliweka sawa, na wamesema kwamba imebidi wazungumze kwa sababu kuna mambo mengi sana yanazungumzwa mtandaoni kuhusiana na hiyo story ambayo ilisemwa na August Alsina. Kwa hiyo katika kutunza heshima yao na kuwapa watu ukweli, ndio maana wakawa wamekaa katika The Red Table. Sasa nini kilitokea? Ni kwamba miaka 4 na nusu hivi iliyopita, Jada Pinkett hapa anasimulia sasa. Jada alianzisha urafiki na August Alsina, na anasema kwamba wakatokea kuwa marafiki sana, yani close friends. August alikuwa anahitaji msaada kipindi hicho. Nilisema kwamba August alikuwa na matatizo ambayo yalikuwa anapelekea hata angekuja kupooza, kwa sababu hayo matatizo yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo katika hicho kipindi alikuwa na wakati mgumu mno, kiasi ambacho alihitaji mtu wa kuweza kumpa guidance, kumpa mwongozo, maisha yaendeje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipompata Jada Pinkett kupitia mwanae Jaden Smith, basi wakatokea kuwa marafiki wakubwa sana. Na hapa Will Smith anakiri kwamba ni kweli kipindi hicho ambacho August Alsina amekuwa karibu sana na familia yao, alikuwa anaumwa sana na yeye pia alitaka kumsaidia. Sasa kipindi hicho walikuwa wanapitia kipindi kigumu kidogo katika mahusiano ya ndoa. Jada na Will wamekiri hilo. Waliachana na yani wali break up kabisa, ndoa ikawa imefikia ukingoni, na kila mmoja akakubali kwamba kila mmoja aende afanye chochote kuitafuta furaha. Waliamini kabisa kuwa walikuwa wameachana na isingeweza kutokea namna yoyote wakarudiana. Yani walikuwa wanajua kabisa this is over. Kwa hiyo kila mmoja achukue 50 zake, wakawa na ka separation fulani hivi, kila mmoja akawa na uhuru kutafuta furaha ambayo ameikosa katika ndoa yao. Sasa hapo ndipo Jada akawa ameingia kwenye uhusiano na August. Kuna neno amelizungumza kwenye hii The Red Table ambayo amesema ni entanglement. Sasa hii imekuwa imetrend sana. Ukiingia Twitter sasa hivi utakutana na hili neno lina trend, entanglement, kwa sababu wamelitaja kwamba uhusiano ambao alikuwa nao na August Alsina ulikuwa ni entanglement. Na nikiangalia hapa dictionary, entanglement maana yake ni a complicated or compromising relationship or situation. Kwa uhusiano fulani hivi ambao upo na utata. Kwa Kwa hiyo amesema kwamba aliingia kwenye entanglement na August Alsina. Katika ile story ya August Alsina alisema kwamba alipewa ruhusa na Will Smith. Lakini sasa hapa Jada amesema kwamba Will Smith hakuwa ametoa ruhusa, ni yeye mwenyewe Jada ndiyo ambaye anaweza kuamua hilo, au sio? Kwa hiyo yeye ndio anatoa ruhusa kufanya jambo. Kwa hiyo sio kwamba Will Smith alimpa ruhusa August Alsina. Anasema August alichomaanisha ni kuwa walikuwa wameachana kwa kukubaliana. Akawa anamtetea August Alsina kwamba alijitahidi kusema vile kwa sababu hakutaka watu wamuelewe kama yeye ndo alivunja ndoa ama alivunja uhusiano wao. Will akawa amemuuliza nini hasa kilitokea. Jada hapa akasema, kisha nikaingia kwenye entanglement na August. Hicho ndio nimesema. Will akauliza an entanglement. Akauliza yani hiyo entanglement nini? Jada akajibu ndio, ulikuwa ni uhusiano kabisa. Nilikuwa kwenye maumivu makubwa na nilikuwa nimevunjika. I was broken. Na kwenye uhusiano huo niligundua kuwa huwezi kupata furaha nje yako mwenyewe. Jada anaendelea kusema kwamba walifanya vyote wawezavyo kuwa mbali na kila mmoja na wakagundua kuwa haiwezekani. Yaani kila mmoja alitaka awe mbali na mwenza wake, lakini akagundua kwamba haiwezekani hawa wawili kuja kuachana. Will akamuuliza ulikuwa unatafuta nini kwenye uhusiano na August Alsina? Jada akasema nilitaka kujisikia vizuri. I wanted to feel good. Ilikuwa imepita muda mrefu sana tangu nijisikie vizuri. Na pia haja ya kumsaidia mtu ambaye anapitia kipindi kigumu ndicho ambacho kilimfanya awe na August Alsina. Jada anasema kipindi hicho yupo na August Alsina, alijifunza mengi kuhusu yeye mwenyewe na kujiponya. Na alipokuja kugundua mambo kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na ndoa yake na Will Smith, yani kama akajirudi hivi, August akawa amekata mawasiliano na akasema kwamba kuanzia hapo hawajazungumza tena. Na ndio maana hata katika maelezo ya August Alsina kwenye ile interview alisema kwamba ni kipindi kigumu sana alikipitia baada ya mahusiano yao kuwa yamevunjika. Will sasa akazungumzia situation ilivyokuwa, anasema sikuwa na uhakika kama ningekuja kuzungumza na wewe, ni miujiza. Yani katika kile ambacho kilitokea hakudhani kama ingekuja kufika stage kama hiyo ambayo wamekaa wakazungumza kama couple. Kwa hiyo anahisi kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni miujiza. Na Jada akasema sikudhani kama tungerudiana. Yani walikuwa wanajua kabisa this is it. Yani ndoa hii ndio imekwisha fika ukingoni. Will Smith akasema sitaki tena kupitia hii hali tena. Wakawa wamecheka pamoja hapa, na Will Smith akasema kwamba wana miaka 25 katika ndoa. Wamechukua ule usemi ambao upo katika filamu ya Bad Boys ambapo unasema we ride together, we die together, bad boys for life. Sasa wao wakasema kwa pamoja we ride together, we die together, bad marriage for life. Will anasema kwamba alimwahidi Jada Smith kipindi ambacho wanafunga ndoa, akamwambia angempenda kwenye kila hali, kwamba I can love you through anything, na ndio maana ameweza kuvumilia hili. Nimetaka kukueleza maongezi yao yalivyokuwa. Kitu cha kuchukua hapa ni kwamba ni kweli Jada amekiri alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na August Alsina, na kwamba ilitokana na kuachana na kila mmoja alikuwa anatafuta furaha, na kwamba Jada alikuwa hana furaha katika ndoa hiyo na alikuwa hajajisikia vizuri kwa kipindi kirefu. Unajua ile ndoa imewachosha, yani hawana mapenzi tena. Ndivyo ambavyo walikuwa wamefikia Jada na Will Smith. Tafsiri ya wengi ikoje? Kikweli hiki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Yani sio kitu kidogo by the way kwa wao kuweza kukiri kitu kama hiki, kwa sababu ni kitu kizito kutokea kwa familia ya kwao, familia ya watu maarufu kama hawa, na kukubali yote hayo ambayo kikweli ni aibu kwamba mke wa Will Smith alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana mdogo kama August Alsina, kwa sababu ndoa yao ilikuwa haina furaha. Walikuwa wanacheka, wanaenjoy, lakini kiukweli ukiangalia sura ya Will Smith katika mazungumzo haya, kikweli Will Smith inaonekana kwamba ni kitu kigumu sana amekipitia katika ndoa yao, kiasi ambacho unaona kabisa machoni ilikuwa kama vile anataka kulia, ama nyuma kabla hawajaanza kurekodi alikuwa analia. Na vile vile sauti yake, Will Smith ana sauti fulani hivi ya mamlaka, lakini hapa unaona kuna sehemu sauti yake iko shaky hivi.
ambayo inakuwa ina maumivu ndani yake, na ndio maana hapa mwishoni akasema kwamba sitaki tena kupitia hii hali. Unaona eh? Kwa sababu kiukweli ni kitu ambacho hakikuwa rahisi kwake. Na mbaya zaidi ni kwamba hawa ni watu ambao wanaheshimiwa sana duniani, wana inspire watu wengi sana, kuweza kukubali hayo madhaifu, kuweza kuruhusu kuongea hiki kitu, kwa sababu wengine nadhani wangeamua kuficha, lakini kuweza kukubali hiki kilitokea katika ndoa yao, na kwamba Jada akawa ameenda kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, mahusiano ya kimapenzi, sio urafiki tu. Sasa kitendo kama hiki kuweza kukikubali mbele ya mume wake na mume wake kusupport na kuwa anamuuliza maswali, wengi sana wameishangaa hii familia na wanamsifia sana Will Smith kwa sababu yeye hapa ndio anaonekana ni victim, kwa sababu hatujui kama Will Smith naye alikuwa na mwanamke mwingine kujipa furaha kama ambavyo Jada yeye aliamua kuwa na mwanaume mwingine kujipa furaha. Kwa hiyo katika situation yote hii anayehurumiwa hapa ni Will Smith ambaye ni mwanaume. Unaona eh? Na kiukweli wanaume katika kusalitiwa huwa tunaumia sana kwa sababu ya ule ubabe ambao huwa tunakuwa nao. Sasa seuze kukubali kwa kuzungumza hivi dunia nzima sasa hivi na elewa kwamba Jada alitembea na mwanaume mwingine katika hicho kipindi ambacho walikuwa wameachana. Watu wanashindwa kuelewa process nzima ilikuwaje kuweza kukubaliana katika hili na wakaja kurudiana tena, kwa sababu sasa hivi wako pamoja. Kitu gani ambacho walikizungumza na ambacho kikawa kimemfanya kila mmoja aridhie kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo? Wamewezaje kusolve hiyo challenge ambayo ilipitia hapa katikati? Ni kitu gani ambacho kilipungua huko nyuma wameweza kukiboresha sasa hivi? Maswali ni mengi sana ambayo kikweli yanabaki kuwa hivyo. Wao wenyewe ndio wanajua namna ambavyo process hii walipitia hadi kuweza kupona, kwa sababu wanasema it was a healing process. Hadi sasa hivi wamerudiana na wakiwa pamoja, unaona wanacheka, wanafurahia. Lakini kikweli ukisoma sura ya Will Smith katika mazungumzo haya unaona kabisa kwamba anaumia ndani ama aliumia ndani, na kwamba hiki hakikuwa kitu rahisi. Ni kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana mtandaoni sasa hivi. Instagram, wa mastaa wengi wa Marekani wengine wanatania na wanaitumia zaidi hiyo entanglement, neno ambalo wamelitumia Jada Pinkett katika kuelezea uhusiano wake na August Alsina. Kwa hiyo hapo nyuma kabla ya hii wengi walikuwa wanahisi labda August Alsina alidanganya, lakini sasa ndio hivyo, kumbe alikuwa anasema kweli. August alikuwa na uhusiano na Jada na Will Smith ni kitu ambacho alikiridhia, hakuwa na pingamizi kwa sababu walikuwa wameachana kwa kipindi kifupi, miaka kama 4.5 iliyopita hiki kitu kimetokea, lakini sasa hivi kimekuja kutokea sasa hivi. Kwa hiyo wameshapona. Naamini kwamba hakikuwa kitu rahisi, na ndio maana anasema kwamba walikuwa wanajua kabisa kwamba hatutaweza kurudiana, kwamba hii ndio nitolee, lakini waliweza kupitia hiyo process wakaelewana, labda kwa faida ya familia yao, kwa faida ya watoto wao wawili ambao wako nao, na yule ambaye mtoto wa kwanza wa Will Smith ambaye alizaa na mwanamke mwingine, wanaishi pamoja kama familia. Kwaona ni bora wakubaliane tu kuwa pamoja na kusahau yaliyopita, kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii interview iko Facebook kwenye page ya The Red Table, unaweza ukaangalia, lakini basically kile ambacho kimezungumzwa mengi nimeweza kukusimulia hapa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Hebu niambie katika hiyo sehemu ya comment.